Kwa hiyo ukiangalia P Diddy na yeye amepewa masharti magumu sana, na masharti yake ni ya kutisha. Unaona kama hapo sasa masharti aliyopewa ni ya kutembea na kila mwanaume ili uwe maarufu. Shetani anamwambia sasa, kuna watu watakuja kwako ili wapate umaarufu, nitawatuma kwako. Unasaini mkataba huku na kujiunga kwenye mfumo wa kutajirika, kwenye mfumo wa kishetani. Lakini yule ambaye anaenda kukufanya ufanikiwe, mtihani wa kwanza ili ufanikiwe, wa kwanza unaanza, ni mtihani mgumu. Unaenda kwa P Diddy, unafika pale, unatembea naye, unalala naye. Na ndio maana P Diddy amenunua vilainishi, mafuta, kwa sababu yani masharti lazima utembee naye kinyume na maumbile. Sasa angalia masharti ya shetani ili upate mafanikio ni mateso. Usione watu wanaendesha magari mahama, wanabadilisha, wanatumia, wamevaa hivi vitu vya kutisha, ukaona ni rahisi rahisi. Mafanikio ni siri. Unaona wenzao wanachekelea huko, na wewe ukasema uingie kwenye mkumbo. Wangapi wameingia kwenye mtego wa P Diddy? Lakini walipomsogelea akawaambia, sasa ili uwe na mafanikio lazima ufanye 1, 2, 3. Uko tayari? Na wengi wanasema niko tayari. Kufanyaje? Twende tukalale pamoja. Kwa yeye ndio connection ya kuwasaidia watu maarufu au wanamuziki kuinuka na kuwa na pesa. Unaitwa na kupeleka chumbani kwake, anatembea na wewe tena kinyume na maumbile. Sasa kama ni mwanamume, maana yake utajua mwenyewe. Na aliokuwa anatembea nao sana sana ni wanaume P Diddy. Lakini hayo ni masharti ya kishetani. Lakini pesa na utajiri utapata. Sasa na wao wanaomaliza kutembea na P Diddy kufanya huo ushetani wanapata nafasi ya kuwa matajiri. Sasa na wao ili ushiriki baraka zao na mafanikio yao, hao waliopata utajiri kwa kutendewa hivyo, wakajiunga, wakaivuka hiyo mitihani, watafanya maisha yao vizuri, wataishi vizuri. Lakini na wao ili uingie kwenye 18 zao sio rahisi kama unavyofikiri. Kuna affected itakutokea. Sasa wewe niambie, watu wangapi wamekutana na P Diddy? Wanamuziki wangapi wa Marekani ambao P Diddy amewatumia kwa njia hii hapo ili kuwafanya wawe maarufu, ili kuwafanya wawe na fedha na utajiri? Na ndio sharti la P Diddy ambalo ni gumu kabisa. Sharti la kutisha. Kwa hiyo wewe mwili wako, kazi yako wewe ni kuwapatia watu utajiri kwa njia mbaya ya kuchukiza, njia ya kufanya mambo ya ushoga, njia mbaya. Kwa hiyo P Diddy ili maisha yake yaendelee, yeye ndio agent mkuu wa kuweza kuwasaidia wengine kuwa connect, lakini masharti yake ni hayo. Kuna vilainishi vimejaa machupa 1000 na hivi. Wewe nikuulize swali, una biashara gani ya kununua mavilainishi? Maana yake kwa uchunguzi hata waelewi kwa nini, kwa sababu zipi. Anasema tajiri waga anunua kwa ujumla, hizo alikuwa amenunua. Uongo.
Bwana Yesu asifiwe, wana na binti za Mungu, na kusalimia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, mahali pale ambapo upo na niliponitazama na kulifuatilia katika bara la Ulaya, bara la Afrika. Mwenyezi Mungu apate kukubariki na kukutunza. Mimi mtumwa wako mwinjilisti Pascal Cassian, wewe ambaye unanitazama hapa, nataka ni share na wewe jambo moja ambalo linaendelea na ni jambo muhimu la kujifunza, kwamba kila kitu kinachoendelea kwenye ulimwengu huu kinafundishwa kwenye maisha yetu, kinatupa funzo. Sasa sikiliza vizuri, mtu wa Mungu, funika macho yako tupate kuomba. Baba, asante kwa neema yako umetupa Mimi na mtazamaji wangu tupate kujifunza neno lako kutokana na mambo yanayoendelea katika ulimwengu. Yote yanatokea kwa ajili ya kutufundisha na tujifunze na kuyajua ni jinsi gani tutaenenda katika safari ya kuja kwako. Tuimarishe katika yote yanayotokea, tukapate kujifunza, tukakae sawasawa katika mfumo wa kiroho. Tumie mama huyu anisikilize na akaelewe, lakini pia nitumie kama chombo chako kipazacho sauti katika jina la Yesu Kristo, amen. Katika kitabu cha Mathayo 4 na ule mstari wa 9, maandiko matakatifu yanasema hivi: kisha akamwambia, nitakupa hivi vyote kama ukinisujudia na kuniabudu. Nisikilize vizuri. Kisha akamwambia, nitakupa hivi vyote kama ukinisujudia na kuniabudu. Wakati Yesu alipokuwa hapa duniani anaendelea kufunga, kwa sababu Yesu kabla hajaanza kazi yake hapa duniani alifunga siku 40. Sasa kuna wakati mpaka alisikia njaa, ndipo Roho akampandisha mpaka juu, naona. Alafu shetani akamjaribu akamwambia, ukinisujudia nitakupatia hivi vitu vyote unavyoviona, na akamwonyesha miliki za ulimwengu, akamwonyesha utajiri na magorofa, akamwambia hivi vyote tu na kukabidhi endapo utanisujudia. Kwa hiyo shetani ili kusudi akupe vya kwake, yeye anachohitaji umpatie nafasi ya Mungu, umpatie nafasi ya Mungu wa mbinguni, kwa sababu kazi ya shetani hapa duniani ni kutafuta nafasi ya Mungu iondoke kwenye maisha yako, umpe nafasi yeye kama Mungu. Huyo ndio shetani, kazi yake ndio hiyo. Kwa hiyo huwezi ukapewa cha Mungu cha shetani kama yeye haujampa nafasi ya kama Mungu. Ili akupe utajiri wake, yeye anachotaka umsujudie. Nisikilize vizuri, mtu wa Mungu. Yaani, ili umpe utajiri, ili akupe utajiri, sorry, ili akupe utajiri, ili akupe majumba, lazima umsujudie, umpe nafasi ya Mungu wa mbinguni, umpe nafasi kama ndiye aliyekuumba, umuheshimu na kumsujudia, umuhusudu. Utajiri wa shetani ni wa masharti makali, na unaweza kumsujudia, unaweza ukampa kila kitu anachotaka, lakini bado atahitaji akupe masharti, na ukiyavunja hayo masharti, na atakuadhibu yeye mwenyewe. Katika ibada za mashetani kwenye maisha yetu ambao wengine tumeyapitia, ibada za kumwabudu shetani, ibada za mashetani za kifrimasonic, hizi zote hizi ni imani ambazo zinakulazimisha usimwabudu Mungu wa mbinguni, umtukuze shetani, umwabudu shetani, ndipo anakupatia mafanikio. Na ndiyo maana lugha thabiti ya kauli mbiu ya kupata mafanikio ya Freemason au kitengo chochote kile ambacho shetani anakitumia, ambacho yeye amekidhaisha, kwa sababu kwenye kitengo cha shetani sio Freemason tu, kuna Illuminati, kuna majisusi. Vitengo vyote ulimwenguni anavitumia ni kama mawakala wake, ni kama njia zake za kuenda kufanya mipango yake kwenye dunia. Kwa hiyo unaposema Freemason ni kitengo tu kimojawapo, japokuwa ni maarufu sana, kina nguvu cha kishetani, lakini pia ndani yake kuna kitengo kingine kinaitwa Illuminati ambacho pia ni kitengo cha shetani na anakitumia vizuri sana. Kwa hiyo kitengo kingine kinaitwa na Jesus. Kwa vyote hivi ni vitengo vya Ibilisi, ni vya kishetani ambavyo yeye anavitumia kwa ajili ya kazi zake ama kupeleka vitu ambavyo anavyovihitaji kuenea katika ulimwengu. Lakini vyama ambavyo ni maarufu ambavyo wengine tumeviishi na duniani
Watu wengi wanavitumia kwa ajili ya kujipatia mafanikio. Moja wapo ya kitengo ambacho ni maarufu sana ni Freemasonic, kinachofuatia ni Illuminati. Sasa basi, ina maana katika maisha haya huwezi ukafanikiwa katika vitengo hivyo pasipokuwa na masharti. Huwezi ukafanikiwa katika vitengo hivyo pasipo kumkubali shetani, yeye ndio awe akuongoze kwenye maisha. Lazima ukubali masharti yake, lazima ukubali njia zake, lazima ukubali mwongozo anaoutaka yeye ambao ameuweka kwenye ulimwengu wote. Kwa lazima umsujudie, lazima umwabudu, lazima umtumikie. Kwa hiyo hakuna mafanikio ya shetani yasiyokuwa na masharti. Kuna kutoa kafara, kuna masharti. Kuna kutokuoa, kuna masharti ya kutokutembea na nguo nzuri, kuna masharti ya kutokulala kitandani mwako, kuna masharti ya kufanya ndugu yako mtoto wako awe zezeta awe taila, kuna masharti ya kuua mzazi wako, kuna masharti mbalimbali ambayo shetani ili akupatie hivyo vitu lazima umsujudie. Na tumeona watu wengi sasa kwenye ulimwengu huu kutokana na muktadha wa vijana wa leo, hawataki tena kujishughulisha kwenye kazi, wanatazama watu ambao wamefanikiwa. Vijana wengi wamekuwa wakifuata mkumbo, wamekuwa wakifuata mkumbo kwa sababu gani? Hawaangalii huyu mtu anayetuonyesha na mafanikio alifanyafanya vipi akafanikiwa, alifanyaje akafanikiwa. Ila from nowhere mtu anakuonyesha mafanikio yake, hakuambii amefanya njia gani ili kusudi ili afanikiwe. Hakuonyeshi njia za kufanikiwa, bali anakuonyesha mafanikio. Ni hatari sana katika social media, mitandao ya kijamii yote hii shetani ameitumia kwa lengo la kuvuruga maisha ya mtu mmoja, kuvuruga kanisa, kuvuruga kijana. Vijana wamekuwa wakiingia kwenye mitandao ya kijamii, wanakutana na watu ni maajenti wa shetani ambao shetani amewapa kazi ya kufanya ulimwenguni, ili tu uweze kwenda kukumbwa na kile ambacho anachokifanya. Kwa mfano, kunao wanamziki wengi katika ulimwengu huu tunawaona wana mapesa, wana mautajiri. Kwa mfano, niliwahi kuzungumza sana juu ya communication ya shetani. Shetani anapotaka akutumie, anatumia watu maarufu ili kuwavuta watu wengine ambao wanawafuatilia. Na shetani nishakwambia hatumii mtu ambaye hana fata kwake, hana ushawishi. Ukiona mtu mpaka anamkubalia shetani katika mifumo yake kuingia katika vyama vyake, nimekutajia Illuminati, nimekutajia Majesus, nimekutajia Freemasonic. Vyama vyote na vitengo hivyo vya shetani hawaingii watu wasiokuwa na ufahamu. Wana vitu ambavyo shetani ameviona atavitumia. Sasa kwa sababu anatumia sana sana watu walio maarufu wenye CV kwenye jamii, ndio inakuwa ni rahisi kupenyeza mambo yake, kukusanya na kuongeza watu kuja kwake. Nimekwambia juu ya wanamuziki wakubwa duniani. Kwa mfano tukiangalia, wapo wasanii wetu hapa nchini Tanzania ambao nimekuwa nikikueleza sana habari zao. Kwa mfano kama Diamond. Diamond ni msanii mkubwa katika nchi ya Tanzania, lakini amekuwa akionyesha mafanikio yake yanayotokana na mziki, lakini fedha na mali zote alizonazo si kwamba zinatokana na shetani, zinatokana na Mungu. Njia anazozitumia ni njia zingine kabisa. Communication anayoitumia ni communication nyingine kabisa ya mafanikio. Kwa kazi alionayo, ana mikataba yake na yeye. Mafanikio ya kwake ni asiri sana. Ndiyo anaonyesha kana kwamba anatumika kwenye mziki, ndiyo anaonyesha kama kwamba anafanya mziki, Lakini sio kweli mafanikio hayo na mapesa hayo yanakuja kirahisi. Umaarufu wake wote huo umekuwepo rahisi rahisi, kustati miaka nenda rudi, kudumu na kukimbizana kule duniani kote, sio jambo kama unavyofikiria, japo kuwa watu wengi hawawezi kuelewa hiki kinachokueleza, lakini nimelionya sana hili jambo toka muda mrefu na kulizungumza na kulifundisha kwa vijana kwamba usiwe mwepesi wa kufata mkumbo, usiwe mwepesi wa kuangalia tu Diamond anakuonyesha na pesa, kuangalia tu Diamond ana kitu fulani, ukashawishika na wewe ukataka kuishi maisha hayo. Nataka nikwambie kuna utajiri wa dunia hii ili upate, kuna umaarufu wa dunia hii ili upate, lazima ukubali kumsujudia shetani. Wakati Diamond amezungumza juzi habari ya kutaka kuwa tajiri duniani nambari moja, mimi nikasema Diamond hawezi kushindwa kuwa tajiri namba moja. Inategemeana na mikataba ambayo alionayo kwa yule Mungu anayemwabudu. Inategemeana na communication na kujisacrifice, makubaliano ya mikataba kule ambako anapatia huo utajiri. Kwa maana Mungu wa dunia hii ili akupe utajiri lazima umsujudu. Na mtu anayeweka nia duniani ya kuwa tajiri, Biblia inasema lazima ataanguka. Hawezi kutamani kuwa tajiri, shetani akamuona tu pale juu, asifanikiwe kumwabudu shetani. Shetani hawezi kukuona ukawa namba moja ya utajiri duniani ukaangaza eti ya kwamba umekuwa tajiri namba moja duniani ukawa unamwabudu Mungu wa mbinguni. Haipo. Kwa hiyo ndio maana Diamond alipopata swala la kuzungumza hivyo, mimi nilikwambia msimbishie, lakini kuna watu wanambishia kwa sababu hawajui nyuma ya migongo yake kuna nini. Kwa kunafika hatua muelewe vijana, tunapojaribu kuelewesha mambo ya kiroho haya, muwe mnayaelewa kwamba shetani ana kazi nyingi kutumia watu maarufu kwa ajili ya kukufanya wewe uache kilicho chema, uache cha Mungu, ufate cha shetani. Kwa hiyo shetani anamtumia mtu maarufu kwa ajili ya kukushawishi, na huyo mtu ambaye anayemtumia huyo mtu maarufu au mwanamuziki anamwezesha uwezo wa fedha na anamwezesha mvuto. Akizungumza kwako lazima ufurahi, akizungumza kwako lazima uitikie, akizungumza kwako lazima ukubali, ufate kile kitu anachokifanya, na vyote atakavyofanya vitakuwa vinakuvutia, kwa sababu yeye ndiye anayemwezesha kuishi maisha hayo, kumiliki majumba, kumiliki magari, kumiliki njia mbalimbali. Kwa hiyo usifate mkumbo kwamba nataka niishi kama maisha ya Diamond, niishi maisha kama ya kina Jay-Z, niishi maisha ya kuwa kama kina Michael Jackson, niishi maisha ya kuwa mtu fulani fulani mwenye fedha, mtu maarufu kama mtu fulani, bila kujua umaarufu wake umetokana nini, utajiri wake umetokana nini. Watu wengi wamepoteza maisha yao, watu wengi wamemkosa Mungu, wamepoteza familia zao kwa kuigaiga. Kuna watu wamejikuta wameingia kwenye matatizo, inawalazimu watoe kafara watoto wao waliowapenda, kwa sababu wamejiingiza kwenye maisha ya kuiga, na mwisho wa siku wameenda kukutana na hatari huko ndani. Wameiga maisha ya kina Diamond, wameiga maisha ya kina Jay-Z, wameiga maisha ya kina Michael Jackson, wameiga maisha ya watu maarufu wanaoishi na kuonyesha fedha na mafanikio. Automatically unavyoona, bila kujua walifanyaje wakafanikiwa, walifanyaje wakamiliki. Kwa hiyo mimi nataka nikwambie mtu wa Mungu, mafanikio ya shetani ni siri, na mafanikio ulimwenguni hapa yamefanyika kuwa ni private. Shetani anakupa mikataba yake, anakupa mwongozo wake ili wewe umsujudu, lakini atakupa masharti. Kuna watu ambao wamepewa masharti magumu sana. Kwa mfano, kuna watu wamepewa masharti ili wawe matajiri, wamiliki pesa ya ulimwengu huu. Hawatakiwi kulala kitandani, anatakiwa kulala kwenye jeneza. Wapo hao watu hawalali kitandani, lakini wanamiliki pesa za kutosha. Kwa hiyo ni masharti ya kishetani na ni masharti magumu, na ukiyakosea Wewe utaondoka, wewe utakufa. Kuna watu wamepewa masharti ya kuto kuoa huko. Utakii kuoa wewe, fanya anasa zote kupitia hizo pesa. Sio kwamba hauna uwezo wa kukaa na mwanamke, unao, lakini masharti unakubaliana na shetani. Hakuna kuoa. Kazi yako wewe ni kufanya zinaa. Kazi yako wewe ni kuwa na wanawake wote. Kazi yako wewe ni kuwa na wanaume wote. Kazi yako wewe ni kusambaza uasherati. Kazi yako ni hiyo, lakini utakuwa tajiri na pesa utakuwa nazo, lakini hizo pesa uruhusiwi labda kuweza kumsaidia dada yako, ndugu yako na mtu mwingine, au unaweza ukapewa hiyo nafasi ya kusaidia ndugu zako wengine, lakini nataka nikwambie kwamba utakuwa na masharti magumu ya kumiliki huo utajiri. Kuna watu wamepewa masharti ya kuua wazazi wao. Kuna watu wamepewa masharti ya kuua watoto wao. Kuna watu wamepewa masharti mengi ya kutosha. Wengine wamepewa masharti kwamba ya kufanya vyote, lakini ndani ya miaka 20 au miaka 15 wawe wameshakufa katika ulimwengu huu. Masharti hayo. Kwa hiyo shetani anataka kwanza umsujudu. Hawezi kukupa mali hivi hivi, hawezi kukupa pesa hivi, lazima ukamsujudie. Kwa hiyo swala la Diamond kuwa namba moja duniani, mimi nilikwambia hivyo, ameongea, msimpinge. Ninajua anachokifanya, najua kule anakopita, na shetani hawezi kukukutanisha na watu ambao wanaowatumia kama hujakubaliana naye yeye. Watu wote ambao amewapa brand yeye hawezi kuwaruhusu wakutane na wewe kwenye maisha yako, wakusaidie kuinuka pasipo wewe na wewe kukufanya ukubaliane na yeye, ndipo anakupeleka kukutana na watu wake. Kwa mfano kama Diamond, Diamond ameanza kupepeluka, asingeweza kukutana na P Diddy. Leo hii hapa mtandao umezizima habari ya P Diddy, lakini nilishagawahi kuzungumza muda mrefu sana habari ya P Diddy. Nishagawahi kuzungumza muda mrefu sana habari ya Jay-Z. Nishagawahi kuzungumza muda mrefu sana, miaka mingi, habari ya kina Lil Wayne. Nishawahi kuzungumza muda mrefu sana habari ya kina Rick Ross. Nishawahi kuzungumza muda mrefu sana habari ya kina Rihanna. Nilishawahi kuzungumza na kila mtu anayenifuatilia na kutahadharisha kwamba hawa ni mawakala wa shetani na shetani anawatumia kwa sababu wana ushawishi na ni maarufu, labda kupenyeza mavazi ya kishetani kama wakina Rihanna, kuna mawigi ya kishetani wanatambulisha. Kwa hiyo hawa wanakuwa na kazi ya kufanya katika ulimwengu mahala popote walipo. Kama ni Tanzania atasimamishwa, lakini atakuwa na kazi muhimu ya kuisambaza ya kishetani inayotakiwa kwenda kubadilisha maisha ya watu kiroho na kimwili. Kwa hiyo nataka nikwambie, P Diddy Diamond asingekutana naye kama yeye Diamond hayuko kwenye level hizo. Wanazuiwa kwa sababu mimi ndio kama shetani mfano, nimempa uwezo mtu mwingine kwa masharti. Sasa huyo mtu aende akampe umaarufu kirahisi rahisi mtu mwingine. Shetani hakubali. Ukikosea hivyo utakuwa umevunja mikataba na mahusiano yako. Na ndio maana utajiri wa vyama hivi wa mashetani hawa hawawezi kuruhusu ukasaidie ndugu zako wengine watajirike bila yeye kumsujudu. Kwa hiyo ndio maana unaona matajiri wengi hawawezi kukusaidia wewe, lakini wanaweza kukupa pesa ya kwenda kunywa pombe, wanaweza kukupa pesa ya kwenda kufanya anasa kwa wanawake, wanaweza kufanya kwenda kwa starehe. Hicho ndio wanaweza kukupa, lakini hawawezi kukupatia msaada wa kuweza kukusaidia katika roho, katika mwili, katika nini. Hawawezi kusaidia kwa sababu anayesaidiwa na mtu ambaye ni wa kuzimu, ni wa shetani, lazima na yeye awe wa shetani. Amekubali hizo level kuzifikia. Kwa hiyo unamuona kama Diamond.
Mpaka anafikia huko kwenda kukutana na hao maconcord Ulaya, na anaanza kuwasumbua kwa mziki wake, sio jambo jepesi. Ndio maana amefika, amekutana na P Diddy. Sasa niambie, vitu vimekuja kufumuka, lakini mimi nishaga kwambia muda mrefu. Yeye mwenyewe anazungumza walipofika huko kwa P Diddy. Cha kwanza P Diddy anawaambia njooni huku sasa. Mule ndani kumegundulika kuna vitu ambavyo sivyo, na Diamond yeye mwenyewe anasema vitu hivyo siwezi kuvieleza au kuviposti tulivyoenda kuvifanya kwa P Diddy, lakini sio level ya Diamond kirahisi. Ameenda kuonana na P Diddy akamkaribisha kwake. Kwa hiyo lazima kuweza kutekeleza vitu vya Mungu wao. Diamond atekeleze Mungu wake, atekeleze vitu vya Mungu wake. P Diddy anatekeleza majukumu na masharti yake. Maana kila mmoja ambaye amejiingiza katika maisha hayo ya utafutaji wa ulimwengu na utajiri, lazima unapofika upewe muktadha, wanakupa muktadha wa kuhakikisha kwamba unakuwa na makubaliano kadha wa kadha. Kwa hiyo lazima uelewe, mtu wa Mungu, haya mambo nimeyafundisha sana, hizi siri nimezifundisha mno, na ndizo ambazo ziko ndani ya kanisa, wachungaji ambao wana mikataba ya kishetani, wachungaji ambao wana manguvu ya giza, wachungaji ambao wanafanya mamiujiza ya kishetani kwa sababu wamechukua mikataba huko, lakini wanatumia jina la Yesu. Miujiza inayotokea sio kwamba mapepo wanatoka, hapana. Wale mapepo wanaanguka, wanatulia, wanapoa, wananyamaza. Kama kuna kansa, kansa ile imekuwa imeletwa na mapepo, mapepo hayo yanaondoa ile kansa ili kukuaminisha wewe Mungu amekutana na wewe. Kwa unakuta hata wachungaji wana mikataba yao mikubwa, wakisema toka pepo, sio kwamba anatoka, ananyamaza pepo. Akisema kansa kauka, sio kwamba kansa inakauka kwa jina la Yesu. Jina limetumika Yesu, lakini nguvu ile ya pepo, kwa sababu ile pepo ndio imekuletea hiyo kansa. Kwa hiyo ile kansa, ili kusudi isiendelee kuwepo, inakuwa kama imeyayuka, lakini ipo, kwa sababu na wewe ukishapona hapo utakuwa tayari umefanyika kuwa wakala wa kuwaambia watu wengine habari za yule nabii au yule mtume aliyekuombea, ili uendelee kuwaita wengine. Lakini ukitaka kubumburuka tu kwenda kutoka kwenye ile kanisa, ile kansa inaibuka pale pale, yale magonjwa yanaibuka pale pale, utasumbuka kote, utarudi pale. Ukirudi pale unapona kwamba kumbe hapa ndiyo sehemu ya tiba yangu. Utakaa pale pale mpaka parapanda inalia, utahukumiwa. Ndiyo kazi ya shetani ya muda huu inayofanya. Kwa hiyo unaona P Diddy hapo alipo. Sasa changamoto nyingine iliyopo, ukiisha ingia kwenye maisha haya ya Illuminati ama Freemason, watakupa utajiri kwa shetani, utamsujudia, watakuwezesha maisha yote unayotaka. Ndio maana mtu ananunua gari la bilioni 1, bilioni 2. Ukizungumza bilioni 1 ni milioni 1,000,000, ambapo wewe ukipatiwa hapa, wewe Mtanzania unakula kila siku 500,000 tano, utakula mpaka maisha yako yatamalizika hapa ulimwenguni. Niambie, ukila kila siku shilingi 500,000 tano, utakula siku mia ngapi kwa milioni 1,000,000? Labda chukulia tu, labda ule kila siku 200,000, utakula umekula miaka mingapi? Laki mbili mbili ni muda mrefu. Ukipewa umri wako umekwenda, utaishi muda mrefu. Kwa hiyo mtu ananunua cheni ya bilioni 3, anakuonyesha, anakutia hasira ili akushawishi, na vijana wengi wamezidi kuharibiwa kwa sababu ya kushawishiwa na kina P Diddy. Wewe nakwambia kwamba P Diddy alikuwa anaita sherehe kila wiki, kila mwezi, na sherehe zake ni za hatari, za kutisha. Lakini yote anayoyafanya hayo, kuna mambo anayafanya na masharti ya kutisha.
Sasa angalia kama masharti ambayo P Diddy ameamua kupewa ni masharti magumu. Kwa hiyo ukiangalia P Diddy na yeye amepewa masharti magumu sana, na masharti yake ni ya kutisha. Unaona kama hapo sasa masharti aliyopewa ni ya kutembea na kila mwanaume ili uwe maarufu. Shetani anamwambia sasa, kuna watu watakuja kwako ili wapate umaarufu, nitawatuma kwako. Unasaini mkataba huku na kujiunga kwenye mfumo wa kutajirika, kwenye mfumo wa kishetani, lakini yule ambaye anaenda kukufanya ufanikiwe, mtihani wa kwanza ili ufanikiwe, wa kwanza unaanza ni mtihani mgumu. Unaenda kwa P Diddy, unafika pale, unatembea naye, unalala naye, na ndiyo maana P Diddy amenunua vilainishi, mafuta, kwa sababu yani masharti lazima utembee naye kinyume na maumbile. Sasa angalia masharti ya shetani ili upate mafanikio ni mateso. Usione watu wanaendesha magari mahama, wanabadilisha, wanatumia, wamevaa hivi vitu vya kutisha, ukaona ni rahisi rahisi. Mafanikio ni siri. Unaona wenzao wanachekelea huko, na wewe ukasema uingie kwenye mkumbo. Wangapi wameingia kwenye mtego wa P Diddy? Lakini walipomsogelea akawaambia, sasa ili uwe na mafanikio lazima ufanye moja, mbili, tatu. Uko tayari? Na wengi wanasema niko tayari. Kufanyaje? Twende tukalale pamoja. Kwa yeye ndio connection ya kuwasaidia watu maarufu au wanamziki kuinuka na kuwa na pesa. Unaitwa na kupeleka chumbani kwake, anatembea na wewe tena kinyume na maumbile. Sasa kama ni mwanamume, maana yake utajua mwenyewe. Na aliokuwa anatembea nao sana sana ni wanaume P Diddy. Lakini hayo ni masharti ya kishetani, lakini pesa na utajiri utapata. Sasa na wao wanaomaliza kutembea na P Diddy kufanya huo ushetani wanapata nafasi ya kuwa matajiri. Sasa na wao ili ushiriki baraka zao na mafanikio yao, hao waliopata utajiri kwa kutendewa hivyo, wakajiunga, wakaivuka hiyo mitihani, watafanya maisha yao vizuri, wataishi vizuri. Lakini na wao ili uingie kwenye 18 zao sio rahisi kama unavyofikiri. Kuna affected itakutokea. Sasa wewe niambie, watu wangapi wamekutana na P Diddy? Wanamuziki wangapi wa Marekani ambao P Diddy amewatumia kwa njia hii hapo ili kuwafanya wawe maarufu, ili kuwafanya wawe na fedha na utajiri? Na ndio sharti la P Diddy ambalo ni gumu kabisa. Sharti la kutisha. Kwa hiyo wewe mwili wako, kazi yako wewe ni kuwapatia watu utajiri kwa njia mbaya ya kuchukiza, njia ya kufanya mambo ya ushoga, njia mbaya. Kwa hiyo P Diddy ili maisha yake yaendelee, yeye ndio ajenti mkuu wa kuweza kuwasaidia wengine kuwa connect, lakini masharti yake ni hayo. Kuna vilainishi vimejaa machupa 1000 na hivi. Wewe nikuulize swali, una biashara gani ya kununua mavilainishi? Maanake kwa uchunguzi hata waelewi kwa nini, kwa sababu zipi. Anasema tajiri waga ananunua kwa ujumla, hizo alikuwa amenunua. Uongo. Masharti ya kishetani. Umiliki kitanda cha futi 50. Hebu niambie, kitanda cha P Diddy futi 50. Aya, hilo godoro unalitoa wapi? Maanake unaenda kuchongesha kiwandani. Aya, niambie gharama ya hicho kitanda cha P Diddy ni bilioni ngapi, ambayo wewe unaenda kujenga nyumba za kutosha, unakula. Ni kitanda cha mamilioni, ni kitanda tu. Utajiri na jumba la P Diddy, unajua limeshageuka kuwa utajiri eh. Na P Diddy ana watoto Kila mtoto na mama yake, toto wengi. Sasa angalia vizuri hapa, wapo akina Rick Ross. Kina Rick Ross ni matajiri, hawa ni maluminate. Rick Ross ni Illuminate, Illuminate. Rick Ross yuko kwenye kitengo cha Illuminate na P Diddy pia alikuwa kwenye kitengo hicho hicho cha Illuminate. Yaani hawa wote wamekubali kuwa chini ya shetani. Hawa wote wamekubali kuwa chini ya shetani, wamekubali kabisa hayo masharti kuwa chini ya shetani, na kwa sababu hiyo wameshatengeneza starter kwa shetani na amewapa mafanikio. Kwa mfano ukiangalia Rick Ross yeye mwenyewe amekubali kuwa tajiri wa kutupwa, ana pesa sana Rick Ross za kutosha. Sasa angalia connection ya Diamond kuinuka, alipewa nani? Rick Ross. Rick Ross amefanya kazi na Diamond, lakini sio rahisi kufanya kazi na Rick Ross kwa sababu ana masharti yake. Kwa Diamond kama asingejihusisha na miungu ile asingeweza, kwa sababu Rick Ross asingekubaliwa kumuinua Diamond kirahisi. Lazima anayemuinua yeyote awe amekubali kwenda katika uwiano wa kumsujudia shetani. Azani, unanielewa? Kwa hiyo unaona utajiri wa Rick Ross ni wa kutisha, ni tajiri ambaye anabadilisha magari ya kifahari ya kutisha. Neno la Mungu linasema ukinisujudia nitakupa hivi vyote, ukifanya hiki na hiki nitakufanya hivi vyote. Rick Ross ni tajiri. Kuna kijana mwingine anaitwa 66 sijui nane yule, na yeye ni kijana mdogo, lakini ni tajiri. Huyo kijana ana pesa chafu, anachezea hela. Alafu niambie sasa, ni kijana ambaye ana umri mdogo mdogo mno, hawezi kuwa na zile pesa zote, na unaambia kwamba anafanya tu kazi ya muziki tu, anaimbaimba tu, inaita sijui six sijui six nini. Ana pesa chafu, ana magari ya bilioni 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 bilioni, ni madola mabulungutu. Huyu six kijana mdogo, na nakuonyesha na macheni, amejichora matatu, yamekuwa kama shetani. Sasa wewe unapoyaona hapo, kazi ya vijana kama hao waliojiunga, wanakuvuta na wewe kuingia kwenye mikono kama hiyo. Kwa hiyo ndo tahadhari inayozidi kuifundisha kwenye makanisa. Muda tulionao sio wa kufuata mikumbo. Utajikuta umeingia kwenye maumivu, utajikuta umeingia kwenye maisha kama akina P Diddy. Utafanyiwa kitu hicho, utakutana nacho na utashindwa kutoka wala kurudi. Sasa wewe niambie, umefika mpaka kwa P Diddy. P Diddy anakuambia ingia chumbani. Umeingia chumbani, anafunga mlango, anakuambia wewe hukujua kinachoendelea. Haya, utafanyaje? Kwa hiyo ukitoka hapo umeshaharibiwa, huwezi kutoka hivi hivi mpaka utimilike lile sharti. Wangapi wameingia kwenye matatizo kupitia P Diddy? Na sasa hivi kila msanii aliyeinuka hapo Marekani mkubwa kwenye skendo ya P Diddy, kila mmoja anaogopa ogopa, maana anajua hapa nilitokea mimi, hapa nilipitia mimi, hapa nilipitiwa mimi. Wasanii maarufu wanajua, wanaogopa. Wakina Chris Brown na waona wamo, sije ukaona wakina Chris Brown wanakuwa watu wakubwa kirahisi rahisi.
Diamond umemwona hapo, walifika huko kina Jay-Z, hao ndio vikongwe maconcord wanaofanya kazi na shetani kwa kila siku, wana vyeo vikubwa, level zao za kipekee, na nimeshawahi kukuambia sana hizi siri. Hao ndio makonkodi wa music hip hop, marais. Na wewe unasema mimi bwana mkubali Jay-Z. Wewe toka Jay-Z na utajiri wake huo, yeye amefanya mziki gani wa kutisha? Ni rais wa shetani katika mziki wa hip hop. Kina Kanye West. Kanye West ni Illuminati. Kanye West ni Illuminati. Sasa kuna mchezo mmoja hapa ambapo anazungumza Kanye West kwamba anatoa maelezo ya P Diddy kwamba mimi nimeokoka, nimemgeukia Mungu na muamini Mungu, mimi ni moja mbili, akatoa kana kwamba anampinga nani? P Diddy. Ni kana kwamba anajitoa saikolojia za shetani. Yeye mwenyewe Kanye West ni Illuminati wa kutosha, ni wale wale. Kwa hiyo kuwa makini sana kwenye kuyapambanua mambo haya. Shetani hawezi kujipinga, anacheza mchezo wa akili yako ili uendelee kuamini hicho anachokiongea. Tafakari sana, tafakari sana. Ukitaka utajiri wa dunia hii, kumsujudia shetani. Kwa nini usimsujudie Mungu wa mbinguni? Kataa kumsujudia shetani, maana hukumu inakuja. Vijana tubadilike, vijana turejee tena kuwa na nguvu, vijana tumjue Mungu, vijana tusitamani vitu vinavyoonekana, vijana tusifate mkumbo. Wewe baba, lizika na hali ulionayo. Utajikuta unafika kwa kina P Diddy, masharti kama hayo huwezi kujitoa. Roho ya shetani iko kwa kasi duniani. Niseme tu Mungu akubariki, Mungu akuwezeshe. Usifate mikumbo, usitamani maisha ya mtu mwingine. Muombe Mungu akujalie maisha yako. Achana na maisha mengine ya maajabu ajabu. Muombe Mungu akujalie. Umaarufu huo unakokwenda huko, shetani aweze kukuruhusu ukakanyaga ngazi hizo bila kushika mkono wako. Rizika na hali ulionayo, rizika na uwezo wa Mungu ulionao, rizika na maisha duni ulionayo. Kataa maisha ya kina P Diddy. Nikutakie neema, nikutakie baraka katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen. Asante sana.